Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa man wala. Ndugu Waislam tukufu wa Kiislam, karibuni katika kipindi chetu cha ujumbe wa Ramadhan. Na mada yetu ya leo tutazungumzia masharti ya utoaji zakatul fitri. Kama tunavyofahamu kwamba zakatul fitri ni ibada ambayo imefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijra. Lakini leo tutazungumzia kipengele cha masharti ya huu utoaji au utekelezaji wa ibada hii. Wanasema wanazuoni kuna masharti matatu makuu. Sharti la kwanza ni kwamba mtoaji anatakiwa Muislamu. Hii ni ibada na kama ilivyo ibada haisihi isipokuwa kwa Muislamu. Kwa hivyo lazima mtoaji awe ni Muislamu. Sharti ya pili wanasema Muislamu huyo anatakiwa adiriki sehemu katika mwezi wa Ramadhani na sehemu katika mwezi wa Shawwal, yani mfunguo mosi. Pindipo atadiriki sehemu hizi mbili, kwa hivyo itamlazimu atoe au atekeleze ibada hii. Mathalan, kwa mtoto ambaye kazaliwa kabla ya kuzama jua kuingia siku ya Idi Ramadhani ya mwisho, kabla ya magharibi kazaliwa, lakini kwa bahati baada ya kuzaliwa hakuishi muda mrefu, ilipoingia swala ya Isha tu akafariki. Kwa hivyo mtoto yule tayari italazimika atolewe zakatul fitri, kwamba amediriki hizi sehemu mbili ambayo ni sharti katika utoaji zakatul fitri. Ama sharti la mwisho ni kumiliki mahitaji ya ziada kwa ile siku ya Idi pamoja na usiku wake. Mahitaji ya ziada hapo kinaingia chakula, mavazi na sehemu au mahala pa kukaa, kwamba pindipo itakuwa gharama zako zote ambazo wewe pamoja na familia yako kwa siku ile ya Idi unahitaji shilingi 10,000, lakini ukakuta kwamba katika akiba yako kuna zaidi ya shilingi 10,000, kuna 11,000, 12,000, 15,000. Kwa hivyo kile kilichozidi ndicho ambacho unatakiwa utoe zakatul fitr, kwamba kumiliki cha ziada, ama uko unamiliki kile kile ambacho unahitaji shilingi 10,000 na unakuta kwamba una shilingi 10,000, wewe haitokulazimu kutoa zakatul fitr. Na ili umiliki cha ziada, basi uwe una raghba, una hima, una bidii, uwe unachanga changa, kwamba kujua huko mbele unakokwenda kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao mwisho wake kuna ibada ya zakatul fitri. Kwa hivyo una utamaduni wa kujiwekea akiba, japo kwamba tukaanza tokea mwezi wa Rajabu, mwezi wa Shaabani, ukawa unachanga kila siku shilingi 200, 500, 1000 mpaka utakapofika mwezi wa Ramadhani mwishoni. Kwa hivyo utakuwa tayari shapata kile kiwango cha kutoa zakatul fitri. Na usikae tu ukasema mimi kila siku nangoja nipewe, sikufikia kiwango hicho, mimi si tajiri. Kwamba zakatul fitri haikufaradhishwa kwa wale matajiri, bali ukiwa unamiliki kitu cha ziada, kwa hivyo wewe mwenyewe unatakiwa utoe zakatul fitri. Na kwa upande mwingine, sharti ya kile ambacho kinatolewa zakatul fitri kiwe ni chakula ambacho kinaliwa katika mji ule katika hali ya kawaida. Sema ma yuktatu fi hali al-ikhtiyar. Mathalan, chakula chetu hapa katika hali ya kawaida ni wali, au wengine hula mahindi, ngano. Kwa hivyo vyakula hivi ndivyo vyakula ambavyo utatoa zakatul fitri, na kiwango chake ni pishi moja ambayo ni sawa sawa na vibaba vinne. Kwa hisabu za kilo wanasema wengine ni kilo 3 kasoro 2.5, na itakuwa aula zaidi ukatoa kilo 3 kwa ajili ya kuondokana na shaka, je, imetimia au haikutimia. Kwa hivyo na chakula kinatakiwa kiwe kizuri. Ikiwa wewe nyumbani kwako kikawaida unakula mchele wa basmati, kwa hivyo unatakiwa zakatul fitri utoe basmati, usije ukatoa mapembe. Ikiwa wewe katika hali yako unakula mapembe, basi unaruhusika kutoa hayo hayo mapembe, au kama utatoa kilichokuwa bora zaidi Mbeya au basmati itakuwa kheri. Usitoe cha duni wakati una uwezo wa kutoa kilichokuwa cha juu. Kwa hivyo huo ni upande wa mwingine, kwamba kile ambacho kinatakiwa kitolewe zakatul fitri. Na kwa upande mwingine, wakati wa kutoa zakatul fitri, wakati wake ni pale linapozama jua kuamkia sikukuu na kabla ya kuswali salatu al-Eid. Kwa hivyo pale ule ndio wakati wa kutoa zakatul fitri, na huu ni wakati bora. Na wanasema baadhi ya wanazuoni inafaa ukatoa pia baada ya salatul Eid, lakini baadhi ya wanazuoni wameshikamana na kauli kwamba wanasema baada ya salatul Eid hiyo itakuwa sio zakatul fitri bali itakuwa ni sadaka. Lakini iwe itakavyokuwa, ikiwa umeshindwa kutoa katika wakati wake na ikakupita, basi hiyo itakuwa ni deni kwako na itakulazimu uitekeleze kwa wakati wowote. Kwa hivyo Tuyachukue haya na tuyafanyie kazi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kila la khairi. Wafakana Allahu lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.